Hii watu wawili wametumwa na gavana. Si wakuje waseme kitu moja, wasiende kusema mimi nilisifu gavana wafutwe kazi. Waje wakuje waongee dakika moja tu. Oh, nani utaanzia nani? Njoroge ataongea, ndio aite huku dakika moja tu. Hata nimeongea mtu yangu kwa imeisha.
Basi na wasalimu hamjambo. God is good and all the time. Familia ya Mheshimiwa Kamau, poleni sana. Mimi kama Njosh, mimi nafanya kazi kwa ofisi ya gavana wetu Susan Kihika, na pia Kamau tumefanya na yeye kazi kwa the first assembly. Na kama vile Masha alisema, mlisikia, Kamau alikuwa kama baba yetu, alikuwa anatuguide kwa sababu sisi wakati tulichaguliwa tulikuwa vijana wadogo sana, na alituonyesha vile siasa inaenda. Kwa hivyo tukiwa hapa sisi pia tumepoteza mmoja wetu, tumepoteza rafiki yetu, na pia tumepoteza memba wetu wa Pioneer MCAs. Sisi kama wale MCAs ambao walikuwa wa kwanza, kuna group ama sacco tunakuanga naye, na every time kumekuwa na maneno, Kamau amekuwa akicontribute. Hata last year wakati mimi nilipoteza mzazi, Kamau alicontribute. Kwa hivyo Kamau ni member, na nafikiri mheshimiwa waziri akisimama ataonyesha wale members wengine, wale MCAs ambao tulikuwa nao, na hao tulisimama na Kamau, na pia kuna pesa ambazo tumechanga, nafikiri waziri atasema, na pia tuendelee kuombea familia. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Arama vile umeongea. Wale wote ambao wamekuja kuongea hapa hawajasema vile watasaidia familia, hawajasema vile watasaidia wananchi kuenda mazishi. So mheshimiwa, nakushukuru sana kwa sababu wakati kama huu, wacha tupeange familia heshima. Sisi tunaweza kuwa tunasema mwenye amelala ni mwanasiasa, lakini pia tukumbuke kuna familia ambao pia wanataka kufarijiwa. Watu watasimama ongea hapa, lakini hakuna mtu anasema pole. Wanapiga tu siasa. So tunataka wakati watu wanapata function kama hii, asante asante. Arama Arama Arama. Arama tunasema asiende Nyamira ama namna gani? Ndiendelee kujisaidia hapa. So mheshimiwa, asante sana na utushikilie hii familia ya Kamau. Bibi yake tulikuwa naye wakati Kamau alipumzisha mzazi last year, I mean 2021, na tulikuja tukasimama na familia na bado tutaendelea kusimama na nyinyi. Pokeeni salamu za gavana wetu Susan Kihika. Mnajua hii kaunti ni kubwa na hawezi kuwa kila mahali, na ametuma mheshimiwa na mtasikia vile amemtuma. Kwa hivyo wakati sisi tuko tunawakilisha gavana wetu Susan Kihika. Gavana ako na wafanyikazi ambao mnajua. Mimi nilikuwa MCA pale London, amenipatia kazi, nafanya kazi kwa ofisi yake. Huyu mheshimiwa amekuwa MCA pale Shaba, I mean, Biashara Ward pale town, amempatia kazi ya waziri. Hiyo ni mambo ambayo hatujaiona. Governors wengi wamekuwa lakini wanapeana kazi kutoka mbali. Governor Susan Kihika amepeana kazi kwa wale watu ambao mnajua. Kwa hivyo ningependa tu, kwa sababu najua kuna wafanyikazi wa kaunti, wasimame tu wasiongee. Wasimame tu. Kuna coordinator wetu Gatimu.
Watu wako salamiana kaunti.
Watu ya kaunti wasimame. Asante sana. Hawa tunafanya kazi nao, Mungu awabariki sana. Sasa nichukue nafasi hii kukaribisha waziri wetu wa biashara na viwanda, Mheshimiwa Stephen Kuria Muiruri.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Arama, viongozi ambao wako hapa, familia ya Kamau, familia ya Shabab. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Haya, mimi naitwa Waziri Kuria Muiruri na mimi ni waziri wa biashara, utalii na utamaduni. Kwanza kabisa nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Kamau na pia familia ya Shabab, kwa sababu najua nyinyi wote mlipenda Kamau sana, na kwa familia ya Kamau kwa sababu hii mambo hata ilipotokea tuliweza kwenda pale penye kulikuwa na accident na pia tukaenda hata huko mochari, na niliona upendo wa watu ambao walitoka Shabab hapa usiku huo. Nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 5 usiku hivi, na watu wengi wa Shabab walikuja pale. Kwa hivyo nikaona upendo mkubwa sana kwa watu kutoka kwa watu wa Shabab kuelekea familia ya Kamau, mke wa Kamau na watoto wenu ama watoto wako wote. Ningependa tu kuambia Mungu yuko na Mungu atakulinda na Mungu akupanguze machozi, Mungu akusaidie na akupatie amani ambayo haieleweki na wanadamu. Hiyo ndio neno ambalo nitakuachia. Na sisi tumetumwa na gavana wetu Susan Kihika. Mheshimiwa Arama amepeana ripoti ya gavana, si ni kweli? Na hata mambo bado ataendelea kupeana zingine. Mambo ya basi, si mmesikia vile inaenda? Mambo ya pesa basi atasema vile ambavyo gavana ametutuma. Na nataka kuambia hivi pia, Mke wa Kamau. Sisi tulipotoka bunge tulianza kikundi inaitwa Pioneer MCAs, na hakuna siku mmoja wetu alipatwa na shida. Hata wakati Mashari alikufa, MCA wa nini pale Kiratina huko alitokea na akaanza kutusaidia. Kwa hivyo hata wewe tuko na mpango yako, na baada hapa najua tutaonana. Mungu awabariki sana na azidi kuwatenda mema. Thank you.
Asante sana bwana MCA. Nafikiria wacha tuanze kupeana.